Pesa TV Online.
Kwa baba yake anakuyaka, lakini ananyosha mikono, papa anamkamatia mikono, anajua ule ndio mweko na msaada yake. Na wewe ukinyosha mikono kwa Mungu unamuonesha ya kwamba mie siwezi, wewe ndio unaweza. Mie sina nguvu, wewe ndio kuna nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana haukweki unafurahia na kitu. Eske tu pamoja kanisa? Inabidi ujue uko mnini. Unaweza kuwa uko pale unalia, papa niuzie na mie ile pantalo ya jeshiriri. Unaona papa niuzie na mie ile koti ya hivi, anakuletea hayo pale sana, kutilia ile koti pale, unakuwa tu inatoka nayo, haulizi. Wakati ambapo uko mule, kuna kitu ambayo inaitwa sanda. Sasa unafungwa sanda. Sanda inamaanisha nini? Wakati unafungwa sanda, inamaanisha banakufunga kuanzia miguu mpaka mabega. Inamaanisha hauwezi fanya hatua hata fulani, na uko unaonekana vile gisi batu habakuone wewe. Maanake gisi batu wanakuona wewe haiko ndio vile gisi uko unajiona. Haleluya. Unaweza kuwa uko unatoka, unapita, unazania watu wanakuona fulani, kumbe watu wengine wanakuona fulani. Ile inaitwa ni sanda za kiroho. Banakufunga, banakupatia image nyingine, banakupatia forme nyingine yenye wewe haujui. Sasa Lazaro wakati alikuwa mwa zile hatua zote, ilifale intervention ya yule mwenye uzima, ilifale intervention ya yule mwenye maisha, kusudi ya dekode zile kode zote, afungule zile kamba zote, atoshe zile sanda zote, kusudi arudie na identite yake ya Lazaro kama vile Lazaro. Haleluya kanisa. Wakati wanakutia leso kumacho, kuko vitu ya mzuri yenye hawapendi wewe uone. Eske tuko pamoja kanisa? Unaweza kuwa unatembeaka, lakini kuko vitu vingine vyenye wewe ungelipaswa kaona kwa maisha yako haujawahi kuviona. Banakufunga macho, banakufunga sura. Unaingiaka mnyumba unajipodowaka mzuri sana, unatoka mnyumba unajiangalia mkio 300 fois, lakini wakati unapita mnyumba au unaenda nje, wengine wanakuona mamba mtu, wengine wanakuona soko mtu. Haleluya kanisa.
Amen.
Wakati wewe uko unatembea unaonekana vile kisi unajiona, kumbe bashafunga sura, we haujui. Il faut ufungulivu. Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Na ndio kwa maana niko hapa kwa ajili ya kuambia funguliwa na uwe huru kwa jina la Yesu.
Amen.
Funguliwa na uwe huru kwa jina la Yesu Kristo. Kama unaamini sema amen. Kama unaamini sema amen. Nataka nikwambie kamba zote walifunga maisha yako zinakatika leo kwa jina la Yesu Kristo. Nataka nikwambie sanda zote kwa maisha yako zinakuacha kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Zile leso zote kwa maisha yako zinaanguka kwa jina la Yesu Kristo.